Wagonjwa na waathirika wa maradhi ya ukoma katika kijiji cha Chazi wilayani Mvomero mkoani Morogoro wanakabiliana na unyanyapaa kwa kupeana elimu ya kujihudumia vidonda na makovu ili waweze kuchanganyika kwenye jamii. Elimu walioipata kutoka shirika la kusaidia watu wenye ukoma na kifua kikuu kutoka nchini Ujerumani la German Leprosy Relief Association GLRA imewawezesha kutangamana upya na jamii baada ya kutengwa kwa miaka na mikaka sasa.
Baada ya mafunzo, madhara kidogo yamepungua, tunaendelea vizuri, tunaloweka kama vile nilivyozungumzia pale, tunajikagua mpaka vidonda vingine vinapona. Zamani tulikuwa hakuna kujikagua. Sasa hivi kupata kampuni ya Ujerumani, hata sisi tunashukuru sana.
Tayari wamemudu kujinyanyua kiuchumi na kuondokana na tabia ya kukaa barabarani na kuomba. Badala yake wanalima kilimo cha mpunga na kutoa ajira kwa watu wasio na ukoma katika biashara ya kuuza chakula.
Nikitoka nyumbani nimevaa nguo kama hizi, nikifika shamba nabadilisha. Nikishabadilisha nachukua zile nguo za shamba navaa na suruali ya shamba. Nikishatoka hapo nachukua soksi zile na soksi 8. Navaa huku nne huku nne, nafunga miguu yangu, naingia shamba nafanya kazi. Nikishatoka nachukua lile beseni langu lile la kulowekea miguu. Nikishaloweka miguu tayari naosha vizuri sabuni na mafuta napakaa vizuri, nafunga vidonda vyangu vile, napumzika, nafanya kazi za nyumbani.
Wanakijiji katika eneo hilo wanasema wanaweza kuishi na watu wenye ukoma tofauti na hapo awali ambapo walishindwa hata kuwapa msaada wa kibinadamu pale walipohitaji walipokuwa katika kambi ya wagonjwa hao Chazi kabla ya kufungwa mwaka uliopita na serikali.
Ni miaka ya nyuma tulikuwa tunaogopa sana walemavu. Kwanza babu yangu ni mlemavu, lakini nilikuwa namuogopa hata chakula nilikuwepo sili naye sehemu moja. Lakini kwa miaka hii ya katikati mpaka sasa hivi tumeona kwamba ukoma sio ugonjwa wa kumnyanyapaa mtu. Kweli tuna muda mwingine anaweza kaloweka kidonda chake kwenye maji na nikamsaidia kumuosha mwanzo mwisho. Nikatoka hapo nikanawa na sabuni nikaendelea kula chakula. Kwa hiyo sasa hivi tuna ushirikiano mzuri sisi na walemavu. Hatuwanyanyapai.
Kwa saizi watu wananunua tu wakoma, wanauza nyanya, watu wananunua. Watu walikuwa wanaogopa.
Mwakilishi mkazi wa shirika la GLRA Bachard Rwamtoga anasema mwanzo haikuwa rahisi kwa jamii kuwapokea watu hao, lakini sasa mabadiliko yanaonekana.
Katika unyanyapaa tumesaidia sana kuanzisha vikundi au kuhamasisha watu waanzishe vikundi, watu walioathirika na ugonjwa wa ukoma. Katika vikundi hivi wanaendesha semina, wanasaidiana kujua, kupata elimu kuhusu ugonjwa wa ukoma ili waweze kuelewa unavyoambukizwa na waweze kuelewa dalili, na vile vile kuwashawishi wale ambao wanaona hizo dalili wawahi hospitali kupata matibabu.
Hili ni sehemu tu ya kambi hii iliyokuwa ikihifadhi zaidi ya wagonjwa 400 kwa miaka 1950 mpaka miaka 1960. Lakini mwaka jana kambi hii ilifungwa rasmi, ambapo wagonjwa waliokuwa wakiumwa maradhi ya ukoma waliondolewa katika kambi hii. Lakini kwa kushirikiana na shirika la Kijerumani la GLRA wameweza kujengewa uwezo na kurudi katika jamii na kuweza kushirikiana nao. Hawa Bihoga, DW, Morogoro.